Pamoja na kumshukuru, kuna mambo ambayo sasa kwenye kilimo huko alitusaidia, tulifurahi sana. Lakini je, tukilima hayo mazao tutapitishia wapi? Wanaizumbwe wote ni shahidi, tutapitishia wapi? Hapa ni kipande kidogo sana cha Izumbwe kuunganisha pale lami, lakini tunasumbuka tunasumbuka karibia miaka yote, yaani tangu ianzishwe Izumbwe haijawahi barabara kuchimbwa na serikali. Naomba mbunge, kwa hii barabara ni kipande kidogo sana, lakini tunakuomba fanya juu chini, zinapoanza mvua angalau na sisi tuonekane tuko kwenye ramani ya Tanzania. Kingine, jina naitwa Elia Ali Mwakembe Mwakaila. Kitu kingine ni kwamba hapa tumezungumzia zahanati, lakini hapo hapo ninapoanza kuongea hapa nimekushukuru kwa zahanati, lakini hili swala ni la muda mrefu. Lile jengo unapoliona vile zaidi ya miaka 8, tunasikia kwenye taarifa za habari kuna wengine zina miaka 3 tu, lakini zimepauliwa na wamepelekwa waganga, lakini sisi miaka 8. Naomba hilo mbunge nalo uliangalie, na afikiri umesema sisi tufurahi sana kwa usemi wako, lakini tutafurahi sana kwa utekelezaji wako.
Kwenye barabara yetu ambayo mvua iliweza kuharibu. Hivyo tunaomba sana kusaidiwa kutengenezewa barabara yetu hasa inayotoka kijiji cha Ikoo kwenda makao makuu ya kata. Barabara hii kipindi cha mvua haiwezi kupitika kabisa. Mheshimiwa Mbunge, sisi wananchi wa kijiji cha Izumbwe Usafa tunakushukuru kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 1 ambazo zilitumika kukarabatia chumba kimoja cha darasa. Hata hivyo, baadhi ya madarasa miundombinu yake sio rafiki sana kwa wanafunzi kujifunzia, kwani haya madirisha hayana madirisha na kupelekea wanafunzi kupata baridi ambalo sio rafiki kwao. Hivyo tunaomba kusaidiwa kukarabatiwa madarasa hayo.
Ninachokizungumza naamini kimeandikwa humu. Tusikilizane sasa. Kilichoandikwa humu, Mheshimiwa Mbunge, wananchi hawa wamechanga hela, wameleta mradi wa maji ambao haujaboreshwa na taarifa zao zimefika katani kwetu. Nimepokea taarifa kwa maandishi na nimepeleka RUWASA. Mimi ninachozungumza leo naongea mbele yako, naomba kwako kwamba kile walichokiomba na kukileta, naomba Mheshimiwa Mbunge ukipokee. Naamini hata kwenye risala yao wameandika wanahitaji kuboreshewa kwenye vyanzo, tenki lijengwe na kuboresha maeneo yote ambamo maji yanatoka. Hilo ndio ambalo kwangu wamelileta na limefika. Lakini kwa utekelezaji ni kwamba maji yanafika, lakini kwa hapa maji hayawezi kutosheleza kwa sababu miundombinu kwenye vyanzo haijakamilika, haiko vizuri. Kazi ambayo RUWASA sasa wanaoshughulika na miradi ya maji wamelipokea kwa mikono miwili. Na mimi mbunge nalo hili utatamka neno. Mheshimiwa Mbunge, jambo la tatu ni swala la barabara. Naamini nalo humu kwenye risala yao lipo. Barabara hii pamoja na kwamba kwenye risala imeandikwa ni ya kutoka hapa kwenda makao makuu kata, ambayo ina changamoto. Barabara daraja ambalo linatuunganisha limejengwa liko chini mno, kiasi kwamba kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, yani barabara liko chini, unakoelekea kuna mwinuko, ulikotoka kuna mwinuko, jambo ambalo kipindi cha kifuku usafiri wake ni shida sana.
Amekuja Bwana Maji kwa ajili ya kutuletea nini? Sio kutuletea ukame, au sio? Na mimi nawaombea tenki ili lije haraka kwenye kijiji cha Izumbwe. Mmezungumzia kuhusu kuboresha nini? Chanzo. Na mimi naungana na nyie. Nitamuomba Bwana Maji atakapokuja hapa namna gani atatusaidia kwa haraka, sio cha kusubiri tena, ili aboreshe nini? Chanzo cha maji.
Na nyumba mlizonazo ni nzuri mno. Inatakiwa hayo maji yaingie ndani. Sasa wewe hapa kuna umeme, maji yanateremka yenyewe, barabara inajengwa, unataka nini tena? Lakini lingine ambalo mmeongea leo, ambalo mmeniimbia mpaka wimbo mpaka nimederegana, ni swala la zahanati. Hiyo zahanati limepigiwa kelele mno. Hata nilipokuwa nakuja hapa, nilipoona mlipofikia, mmefikia mahali pazuri sana, naomba mjipigie makofi. Nilishachangia, lakini leo kwa vile nimefika pale, nitaongeza tena milioni 2 kwa ajili ya zahanati yenu. Pamoja na hiyo milioni 2, kwa vile mkurugenzi yuko hapa, bwana mipango yuko hapa, naomba zahanati yetu hii ipewe kipaumbele ili ziletwe hela za kutosha hapa, ifunguliwe na waje waganga hapa hapa. Sasa mwenyekiti, ndiyo tumejenga jengo lile, lakini lile litahitaji madaktari na manesi. Anza sasa kujenga nyumba za waganga, kwa vile jengo linaweza kuisha pale, kama waganga hamna linakuwa halina maana. Siasa kama za leo zinatakiwa namna gani tutajenga kituo cha afya. Inawezekana kuna kitu kimechelewesha, inawezekana maendeleo ni jina tu, lakini hatukuwa na maendeleo ya kutosha. Maendeleo, ndugu zangu, miradi ni kipaumbele, ya kwamba kipaumbele cha maendeleo sasa hivi ni nini? Kipaumbele cha maendeleo sasa hivi ni nini? Halafu unaweza kujenga kituo cha afya. Je, hao madaktari kwenye zahanati yenu wapo? Vifaa vipo? Kwa vile kituo cha afya sio majengo, ni huduma, au sio jamani? Ndio nasema siasa zimebadilika. Kwa hiyo wewe unataka nini? Unataka majengo au unataka huduma ya kituo cha afya? Msivunjike moyo, twende na spidi hiyo hiyo ya ujenzi wa kituo cha afya. Inajengwa barabara hii hapa, ina maana idadi ya watu hapa itaongezeka, ina maana huduma ya kituo cha afya hapa itakuwa ni muhimu. Hii barabara unavyoiona hii hapa, yatapita magari kutoka Afrika Kusini, Malawi, Zimbabwe, na inawezekana yameshaanza kupita sasa hivi. Kwa hiyo kituo cha afya kitakuwa ni muhimu. Sasa tufanye nini ili tuipe kipaumbele kituo cha afya? Sasa leo mimi nimeahidi nini? Milioni 2, au sio jamani? Sasa mtasema wenyewe milioni 2 hizo tuzipeleke kwenye kituo cha afya au tupeleke shuleni? Kwa sababu kituo cha afya upende usipende kitafanya nini? Kitajengwa.
Sala imeongelewa hii barabara ya Izumbwe ambayo kuna maelezo kuwa daraja liko chini na barabara haipitiki kwenye kipindi cha mwaka mzima. Mheshimiwa Mbunge, hili tunaomba tulichukue tuliingize kwenye bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Pia imeongelewa hii barabara ambayo inapita hapa ambayo tumeangalia pia haipo kwenye mfumo. Kwa hiyo tutakuja kwenye ofisi ya kata ili tuweze kuitembelea na tuweze kuingiza kwenye mfumo kwa ajili ya kuiombea fedha. Mheshimiwa Mbunge, naomba kuwasilisha.
Sijui ngoja Mheshimiwa Diwani, labda subiri kidogo, ngoja aelezee kidogo Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Mbunge, labda kwa swala mhandisi wa TARURA, kwa swala la kwenye mfumo barabara hii ipo, pengine tutakuwa hatuja majina, mnajua yanasumbua kidogo. Unaweza ukaona imeandikwa jina lingine, lakini mimi nakumbuka kwenye mfumo ipo. Kwa hiyo ni swala tu la kwa inaitwa Izumbwe msituni mpaka Ikoho msituni mpaka Izumbwe imo.
Labda kingine kesha, kwa sababu anasema wakati wa mvua kuna sehemu inateleza. Hebu kaangalie hayo maeneo tunaposubiria budget, labda yaboreshwe ingalau hayo maeneo unaposubiria budget nyingine.
Mheshimiwa Mbunge, hiyo sehemu ambayo amesema inateleza, nadhani kwenye miaka 4 kama sikosei palijengwa daraja. Lakini tatizo ya ile sehemu walipojenga daraja angalau ilitakiwa ichimbwe. Lakini ile daraja lipo chini na mbaya zaidi ile daraja la upana mdogo. Kwa hiyo kinachohitajika kufanyika pale, kama tutaamua tuchimbe ili tuweke level angalau watu wawe wanapita, pia upana wa daraja inabidi uongezeke. Na mbaya zaidi ile daraja lipo chini. Kwa hiyo tutakapokuja kwenye ofisi kwa ajili ya kutembelea hizo sehemu, nadhani tutaangalia namna ya kuingiza kwenye bajeti ili barabara ile itengenezwe, ipanuliwe, iweze kuwekwa kifusi na ile daraja linyanyuke.
Mheshimiwa diwani amekuja sana ofisini kwetu, yani amesumbua sana. Kwa wale wasio wachapakazi unaweza kusema huyu mheshimiwa diwani ni msumbufu, lakini kwa wanaofahamu tunasema mheshimiwa diwani ni mchapakazi. Ametusumbua sana na kilio hicho kabla ya leo tulishakipata. Na nadhani sijui aliwasiliana na mheshimiwa mbunge, alipiga simu naye akasema aisee, vipi kule? Tukasema mkuu, mbunge mheshimiwa diwani alishatueleza na hili swala lipo kwenye utekelezaji kwa sasa hivi. Alileta kwa maandishi na sisi tulimwahidi kujenga dakio la maji pamoja na tenki. Kwa hiyo ombi lenu lipo katika utekelezaji, wakati wote tutaanza kufanya hiyo kazi. Asante, naomba kuwakilisha.
Mbunge umelijibia vizuri na nakubaliana na wewe kwamba sasa tutaenda kukaa kama halmashauri kwa kushirikiana na wewe tuliweke kwenye mpango wetu, tulipe kipaumbele swala la ujenzi wa kituo cha afya hapa Ikoo. Kwa maana hiyo sasa niwaombe kwamba tutaliweka kwenye mpango wa bajeti ya serikali ijayo ili tuone namna gani vipi tunaweza tukasaidia ujenzi wa hicho kituo. Lakini wananchi wa Ikoo, labda niwatolee tu mfano kwenye miradi ambayo inaanzishwa kwa nguvu za wananchi, tunatakiwa tuende na ile miradi, tusikae kimya kusubiri serikali. Kwa sababu naweza nikawapa mfano kule kata ya Irungu, kata ni moja lakini wanajenga vituo vya afya viwili. Na ninapoongea hivi sasa ni kwamba wameshajenga jengo lile la tunasema la OPD la wagonjwa wa nje mpaka wamemaliza wamefunika. Kwa hiyo tunaangalia namna gani vipi vile vile ya kuwasaidia. Kwa hiyo kata zote zinahitaji vituo vya afya. Kwa hiyo kwa maombi la mbunge sasa kwenye bajeti ijayo tutaweka kituo cha afya cha kata ya Ikoo. Lakini haina maana kwamba wananchi tusimame